Sasa leo tujifunze ni kwa namna gani upendo husitiri wingi wa dhambi. Maana imeandikwa, kwa sababu imeandikwa zaidi ya yote iweni, sasa zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Sasa ni kwa namna gani upendo unasitiri wingi wa dhambi? Ni kijinsi gani upendo unaweza ukasitiri dhambi at the same time anayesitiri hizo dhambi au wewe mwenyewe usiwe unasupport huo uovu ambao au hizo dhambi ambazo unazisitiri au ambazo unatumia upendo kusitiri. Na tuelewe ni mechanism gani upendo unatumika mpaka unaonekana unasitiri wingi wa dhambi. Alafu pia kuna andiko hili hapa linasema, anasema katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu na mwenye hofu hukamilishwa katika pendo. Sasa ukijua haya utaweza kuhusiana na Mungu pasipo hofu, pasipo hofu ya hukumu, pasipo hofu yoyote ya adhabu. Kama anasema hivi, kwa maana hofu ina adhabu. Sasa unawezaje kuishi na Mungu pasipokuwa na hofu ya adhabu? The only way ya kuweza kuishi hivyo ni kwa sababu ya ukamilishwa katika nini? Katika pendo. Na wengine ili kuzitoa hizo hofu za adhabu wamejitungia kanuni ya kutubu kila saa, yaani kuomba msamaha kila saa kwa Mungu, wakizani kwamba hiyo ndio inayotibu. Lakini hiyo ni mekanizmu ambayo sio solution halisi la Mungu. La wewe kwamba kila saa unaomba msamaha kwa Mungu. Inamaanisha unadhani ni sincerity, unadhani uko honest mbele za Mungu kwamba unatenda dhambi. Ni kweli uko sincere, lakini sincerity yako una apply katika hali ambayo sio katika ukamilifu wa pendo la Mungu na katika hali ambayo sio ya Mungu. Je, usitubu, usiombe msamaha? Omba msamaha, lakini usiombe msamaha kwa sababu inatokana kwa sababu ya hofu ya adhabu. Kwa ukiwa unaomba msamaha kwa sababu ya hofu ya adhabu, haujakamilishwa katika pendo. Kuna namna ya kuomba msamaha katika Agano Jipya ambalo ni inayokusudiwa ya mtu aliyekamilishwa katika pendo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, tuangalie namna ya kujikamilisha katika pendo, na yote inaenda pamoja. Kusitiri wingi wa dhambi na kukamilishwa katika pendo. Sasa iko hivi, kuna kitu kimoja ambacho Mungu alikionesha kwa Musa, alijifunua kwa Musa. Na alivyojifunua inaonyesha vitu ambavyo kama viwili vinapingana, viko kushoto, yani kimoja kinaenda kinyume cha mwenzake. Ni kwenye Kutoka 34. Anasema hivi, kuanzia mstari wa 6 anasema, Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Zisikize hizo sifa zote ziko upande mmoja. Mwenye huruma, mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Alafu anaendelea, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi. Hizi ni sifa ya Mungu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi. Lakini anasema tena, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe. Mbona hilo tatizo? Kivipi wewe Mungu una sifa ya mwenye anasema wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe. Kamwe ni very important. Ni neno la muhimu neno kamwe. So haiwezi ikatokea popote mtu mwovu ahesabiwe kuwa hana hatia. Hiyo ndio sifa ya Mungu. Lakini hapo juu amesema yeye ni mwingi, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu na kuwasamehe uovu, makosa na dhambi. Sasa unawezaje kumsamehe mtu uovu na makosa na dhambi at the same time uwe ni mtu mwenye ambaye huwezi kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe? Umeona, hizo ni contrasting characters. Yaani ana sifa moja ya kusamehe watu maovu yao, at the same time anasema ana sifa nyingine ambaye hawezi kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe. Sasa kwa hili andiko Imefunua karakta ya Mungu, na hiyo karakta ya Mungu sasa unaweza ukaziweka katika pati mbili. Kuna moja ni karakta ya haki ya kimahakama, ambayo ndio hiyo kwamba wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe. Karakta ya kimahakama. So kwa mfano, mmemshika mwizi, mkampeleka polisi, baadaye akaenda mahakamani. Mnategemea kwamba mnampeleka polisi ili kwamba aende mahakamani, sheria ichukue mkondo wake, ahukumiwe sawa na dhambi zake. Sawa? Lakini mkimpeleka polisi afu tena kesho mnakutana naye mtaani, eti polisi wamemsamehe hivi hivi tu, mtaanza kuwaona wale polisi ni nini? Ni waovu. Sasa Mungu hana hiyo karakta ya uovu ndani yake, ni mtakatifu. Kwa hiyo anasema kwamba kutokana na utakatifu wake yeye kama yeye, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe. Lakini sasa wanadamu wote ni waovu, sasa utaishije nao? Sasa una sifa nyingine ya kwamba una huruma, unasamehe watu makosa, lakini pia una sifa ya kutowaachilia watu, kutowahesabia watu waovu kuwa hawana hatia. Sasa inakujaje? So kutokana na hizo karakta mbili za Mungu, upande mmoja huruma na kusamehe, na upande mwingine kutomhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia. Hizi karakta mbili zinafanya uwepo uhitaji wa kitu kingine katikati, huduma ya ukuhani. Sasa kwa Waisraeli alidili nao vipi sasa ili kwamba aweze kuwasamehe watu waovu na waweze kuwahesabia kwamba hawana hatia? Ilibidi ule uovu ulipwe. So unalipwaje? Ndo akachagua sasa kwamba wanyama waje walipe zile dhambi za watu badala ya watu. So badala ya Mungu kumhukumu mwanadamu, anakuwa wale wanyama wanakuwa wamebeba ile dhambi. Umeelewa? So utakuta kwamba tunaona kwamba kwenye kabla ya Yesu hajaja, Mungu akaweka mambo ya nini? Ya ukuhani na mambo ya kafara. Sababu ya msingi ni nini? Ili kwamba Mungu abaki mwenye haki, at the same time ni mwenye kusamehe watu makosa. Kwa hiyo hataki kusamehe pasipo nini? Haki. So hivi vitu viwili vikafanya kuwepo nani? Na kafara. The same way ikafanya sasa iwepo sadaka ya Yesu Kristo. Kafara ya nani? Ya Yesu. Kwa unakuta kwamba hii sifa ilifanya isiwezekane Mungu kuwasamehe watu, lakini pia ikafanya pia lazima wasamehe watu. So ili kwamba haya mawili yaweze kukutana pamoja, kutowahesabia watu waovu kuwa hawana hatia kamwe, at the same time kuwasamehe hao waovu, ili vyote viweze kukaa pamoja, ndio ikabidi awepo mtu katikati, mpatanishi, ndio Yesu. Na kwa watu wa Agano la Kale walikuwa ni sadaka za wanyama. So hicho ndio cha kwanza. Sasa tunaona inakuja sadaka ya Kristo. Kwa hiyo sasa waovu sasa wanaweza kuhesabiwa kuwa hawana hatia, waovu. Waovu. Angalia. Kumbuka hii karakta ya Mungu. Yeye si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe. Hiyo ndio karakta. Lakini karakta nyingine, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi. Karakta mbili zinaenda kinyume nyume, kama zinapingana. So ili ziweze kukaa pamoja, lazima kitokee kitu cha katikati cha kuweza kufulfill part ya justice, ili kwamba Mungu akisamehe abaki kuwa mtakatifu na abaki kuwa sio mtumishi wa dhambi. Kwa sababu kama mwizi anashikwa, anaitwa kwako kama wewe askari, analeta mahakamani, alafu unamsamehe tu, wewe unakuwa sio mtakatifu, unakuwa muovu. Sasa Mungu pia kama mwanadamu ni muovu, alafu unamleta mbele yake anamsamehe tu, atakuwa muovu, ataonekana promote dhambi. So ikaja hiyo mechanism ya nini? Ya kafara, ili kwamba akikusamehe anabaki mtakatifu. Umeona? So pendo sasa la Mungu linaweza likadhihirika wazi wazi bila kuharibu utakatifu wa Mungu. Na Mungu sasa ana uhuru wa kuwamsamehe yeyote bila Mungu kuonekana ana promote dhambi wala ana promote ule uovu wa yule mtu aliyemsamehe, na bila kuonekana kwamba ana support ule uovu wa yule mtu aliyemsamehe. Umeelewa sasa? So kutoka sasa na sasa sisi kwa sababu tuko katika agano letu, tunaona Yesu alikuja akafanyika kama mwana-kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu, akahukumiwa kwa niaba yetu. So Mungu sasa ana haki ya kutusamehe. Angalia Warumi anasema hivi. Anasema sasa, anasema kwamba kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa njia ya sheria. Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa hiyo sheria ilikuja tukatambulishwa kwamba wote tuna dhambi na wote tumepotoka, wote tumeoza. Akasema tumewahukumu wenye haki, tumewahukumu. Anasema hivi, ni nini basi?
Tu bora kuliko wengine? La, hata kidogo, kwa maana tumekwisha kuwashtaki Wayahudi na Wayunani kwamba pia wamekuwa chini ya dhambi. So wote ni wenye dhambi, kama ilivyoandikwa, hakuna, kama ilivyoandika ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. Bwana akasema pia wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema la hata mmoja. Sasa ili Mungu abaki kuwa mwenye haki na mtakatifu na awasamehe hawa watu, ilibidi Yesu afe. Sasa Yesu alivyokufa ndo anasema sasa sisi sasa, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirishwa pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki gani? Anasema ni haki ya Mungu iliyo katika imani ya Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Kwa nini? Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kumbuka ile sifa ilikuwa hawezi kumhesabia mtu mwovu kuwa mwenye haki. Sasa ili iwezekane, ilibidi awepo mtu wa kulipa ule uovu wa yule mtu, ili kwamba Mungu akimhesabia haki yule mtu asiwe mchafu, Mungu asiwe kama, yani Mungu abaki na utakatifu wake na abaki mwenye haki. Kwa akasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Anasema ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimilivu Mungu dhambi za zote zilizotangulia kufanywa. Anasema hivi, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki amwaminie Yesu. Umeona? So kinachotokea nini sasa? Inatokea character sasa ya mtu sasa ambaye ni mwovu, sio mtawa, lakini anahesabiwa haki bure. Akasema hivi, kwa mtu ahesabi, anasema hivi, kwa mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Anasema lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali amwamini yeye ambaye amhesabia haki asiyekuwa mtawa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. So huyu mtu si mtawa. So Mungu sasa anakuwa na sifa ya kumhesabia haki asiyekuwa mtawa, sifa ambayo Mungu alivyojifunua kwa Musa alionekana sio mwenye hiyo sifa kabisa. So hii sifa tunaona inakuja na inawezekana kwa sababu kuna mmoja amelipa zile dhambi, Yesu Kristo. Kwa sasa akitokea mtu asiye mtawa, asiyefanya kazi, anamwamini yeye ambaye amhesabia haki asiyekuwa mtawa Mungu, imani yake mtu huyo imehesabiwa kwa nini? Haki. Umeona sasa? So tunapata saizi waovu wanaweza kuhesabiwa haki. Sasa tunarudi kwenye point, kwenye hoja yetu ya msingi. Ni kivipi sasa upendo husitiri wingi wa dhambi? Sawa? Tumeangalia kutoka kwa Mungu kwa sababu tumeambiwa tupende kama Yesu alivyotupenda. Tumeangalia kutoka kwa Mungu, tumeona Mungu ili atuhesabie haki ilibidi awepo wa kulipa gharama. Yesu Kristo akalipa adhabu, akalipa ujira wote wa dhambi. So sisi sasa tunaweza tukahesabiwa haki bure kutokana na hili pendo sasa. Hasa pendo sasa linaanza kufunuliwa pasipo nini? Kizuizi cha mambo ya nini? Ya hukumu. Kwa sababu sehemu ya kipengele cha hukumu kimeshashughulikiwa na Yesu pale msalabani. So sasa pendo sasa linaweza kujifunua sasa. Anasema sasa kwa hiyo saizi Mungu anaweza akafanya yote. So kwa hiyo tumeona namna ya kwanza upendo wa Mungu unasitiri dhambi. Namna ya kwanza pendo linasitiri dhambi ni kwa kuangalia zile nini? Kafara. Alileta mtu katikati ili kwa yule aweze kusitiri dhambi zetu. Unaona? Then akasema hivi, kwa watu ambao wameamini Yesu sasa, pendo la Mungu linaanza kufanya kazi kwao. Wameli experience Mungu ni upendo, na pendo la Mungu wamelianza kuexperience. Lime experience kivipi? Kwamba Mungu alimtuma mtu ili kwamba yule mtu ahukumiwe kwa ajili yao, then pendo la Mungu la kusamehe na kutohesabia makosa lianze kujifunua. Sasa linavyojifunua sasa, anasema hivi, kama vile Daudi anenavyo uheri wake mtu yule ambaye Mungu amhesabia kuwa na haki pasipo matendo. Anasemaje Daudi? Daudi anasema heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Umeona? Wamesamehewa makosa yao na kusitiriwa dhambi zao. Kumbuka Biblia inasema kwamba upendo husitiri, upendano husitiri wingi wa nini? Wa dhambi. Heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi yao. Kivipi? Kwa sisi katika Yesu Kristo tunajua dhambi zetu zimesitiriwa kwa sababu pia hicho kitu kimewezekana cha dhambi zetu kusitiriwa kwa sababu ya pendo la Mungu lililojifunua kwa kazi ya nini? Ya msalaba.
Kwa maana kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu ili kila amwaminie, akamtoa Yesu peke yake, akamtoa mwana wa pekee ili kila amwaminie afanye nini? Asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa kutokana Yesu, makosa, dhambi zetu zinasitiliwa. Lakini tunajua hiyo ni kwa sababu ya upendo wa Mungu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, upendo ndio ulifanya mambo ya dhambi yaanze kusitiliwa. So hiyo ni manifestation ya kwanza, ni kwa jinsi gani upendo husitiri wingi wa nini? Wa dhambi. Unaona? Hiyo ni option number 1. Yaani hiyo ni nani ya kwanza, kwa jinsi gani upendo husitiri wingi wa dhambi. Sasa turudi tena kwenye Torati, Mungu jinsi alivyodili na watu kabla Yesu hajaja. Aliwapa kafara, tunajua. Na kwa zile kafara Mungu alijifanya haoni. Akawa anawahesabia haki kutokana na zile kafara. Kwa sababu kwa mujibu wa sheria Mungu alisema hakuna hata mmoja aliyeshika nini? Sheria. Ili wahukumu wote kwamba hakuna mwanadamu chini ya jua anayeshika sheria zote za Mungu. Mhubiri anasema hivi, bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi. Umeona hiyo? Hakuna mwanadamu, tena ni bila shaka. Bila shaka, no doubt. No dispute. Hakuna mabishano hapo. Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani. Hakuna ambaye afanya mema asifanye dhambi. Umeona hiyo? Then ikatolewa hati ya mashtaka ambayo kwa hiyo sasa ikaonekana kwamba sasa hakuna mwenye dhambi, hakuna mwenye haki hata mmoja. Wote wamefanya nini? Wamepotea. Akasema kama ilivyoandikwa, hakuna mwenye haki hata mmoja. Hakuna mwenye haki hata mmoja. So, kwa mujibu wa vipimo vya sheria, huna haki. Wewe ni mwovu kwa mujibu wa vipimo vya sheria. Lakini sasa kwa mujibu wa kazi ya kafara kwa watu wa Torati, tunaona hapa mtu ni mwovu, tunaona wale makuhani ni waovu, lakini utaangalia kuna huyu jamaa anasema hivi, Torati inasema hakuna mwenye haki hata mmoja. Then kuna mtu sasa, angalia Mungu anavyomuita. Zamani za Herodi mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni jina lake Elizabeti. Hawa watu wawili sasa, angalia sifa zao. Anasema na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Kivipi? Akati Mungu amesema hakuna mwenye haki hata mmoja duniani? Na tunajua hawa wawili, Zakaria na mke wake, ni kabla ya Yesu hajafa msalabani. Mungu anawezaje kusema hawa watu wenye haki? Wamepataje hiyo haki? Sasa kama umesikiza utangulizi, utagundua kwamba hii haki haikutokana na kushika sheria. Ila sasa kafara walizokuwa wanazitoa Waisraeli ndio zimewakamilisha na sio matendo yao ya kushika sheria. Kwa sababu kwa mujibu wa sheria hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna mwanadamu atendaye mema asitende dhambi, wote wameoza, wamepotoka pia, wote ni watenda dhambi. Kwa mujibu wa vipimo vya nukta za sheria zote za Mungu. Kwa mujibu wa nukta zote, hakuna hata mmoja ambaye ameshika zote. So huyo anahesabiwa kuwa mwenye haki. Hawa wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Haiwezekani ikawa ni kwa sheria. Kwa nini? Tunaona huyu ni kuhani. Angalia hapa, ni kuhani. Tunaambiwa kwamba alienenda wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Wanahesabiwa wameenenda katika amri zote za Mungu. Akati maandiko yanasema hakuna hata mmoja anayeshika zote. Mbona? Lakini hapa anasema wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Kivipi? Akati wewe umeshasema kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, wote wametenda dhambi? Kwa mfano, huyu Zakaria na mkewe, hii haki, Yesu anasema hivi, makuhani hutenda dhambi, huinajisi Sabato. Kivipi? Kwa sababu amri ya Sabato inasema kwenye Kutoka 20 mstari wa 10 anasema hivi, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, siku hiyo usifanye kazi yoyote. Usifanye kazi yoyote siku hiyo. Sasa hii ni amri ambayo walipewa Waisraeli wote pamoja na makuhani ndani yake. Wamesema siku hiyo wasifanye kazi yoyote. Mungu alipumzika katika kazi zake, kazi za Mungu alipumzika. Amesema siku sita fanya kazi, usiku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba usifanye kazi yoyote, haijalishi ni ya kwako au ni ya nani, ni ya Mungu, usifanye kazi yoyote. Zeni Mungu huyo huyo aliyewakataza watu kufanya kazi yoyote Akawapa agizo makuhani kufanya kazi za ukuhani siku ya nini? Ya Sabato. Umeona? Sasa kwa mujibu wa amri wameshaivunja. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria hawezi kujihesabia haki. Tunajuaje kwamba wameivunja? Yesu alikuja akaconfirm kitu hicho. Anasema hivi kwenye nani? Anasema hivi, alikuwa anabishana na Mafarisayo. Anasema hivi, hamkusoma wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinaji Sabato wasipate hatia? Umeona hiyo? Huinaji Sabato, wanavunja sheria lakini hawapati hatia. How? Tunarudi pale pale, upendo unasitiri wingi wa nini? Wa dhambi. So hawa hawahesabiwi hatia ingawa ni wavunja Sabato, kwa sababu wanatembea kwenye upendo. Upendo wake nini? Wanatembea kwenye upendo gani? Wanataka kufanya ondoleo la dhambi kwa ajili yao na kwa ajili ya Israeli nzima, ili Israeli wasiangamizwe na dhambi zao. Wanatoa makafara siku ya Sabato. Kwa hiyo wanatembea kwenye upendo. Kutokana na ule upendo wanasitiriwa dhambi zao, hawahesabiwi hatia. Na kutokana na huo upendo, ingawa ni wavunja Sabato wa makuhani, wanahesabiwa wameshika amri zote kwa sababu ya nini? Ya upendo. Umeona sasa? Anasema, amesemaje hapa? Hamkusoma katika Torati siku ya Sabato makuhani hekaluni huinaji Sabato wasipate hatia? Then hawa ambao huinaji Sabato wanahesabiwa kutokuwa na hatia. Mungu anawahesabia kwamba wametembea katika maagizo yote. Hao kwa sababu tu wametembea kwenye upendo. So tunaanza kuona sasa upendo una overwrite makosa. Sifa ya upendo hii hapa kwenye nani? Kwenye First Corinthians, Wakorintho wa kwanza chapter ya 13, kuna kitu kilisemwa pale, mojawapo ya sifa ya upendo. Akasema hivi, upendo haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Umeona hiyo concept? Hauhesabu. Hiyo ndio sifa ya upendo, hauhesabu mabaya. Hauhesabu nini? Mabaya. So hawa watu wanatembea kwenye upendo. So upendo hauhesabu mabaya. Wanainaji Sabato lakini hawahesabiwi hatia. Hasa kuna mwingine tena anaitwa Daudi. Kwenye ile ile Mathayo 12 anasema hivi, Yesu akawaambia Mafarisayo, kwa sababu Mafarisayo wenyewe walikuwa hawaelewi. Akasema, akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa yeye na wenziwe? Kivipi? Jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya onyesho ambayo si halali kwake wala kuila wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao. Na ni kweli kwenye Torati ilikuwa imeandikwa. Ilikuwa imeandikwaje kwenye Torati? Mikate ile ya muonyesho ikishatolewa wale makuhani tu. Lakini kina Daudi wametoka vitani, wana njaa, wanaenda kula kinyume na sheria. Kwa hiyo kwa mujibu wa nukta za Torati ni wakosaji. Lakini hawa watu wanatembea kwenye upendo. Wametoka kwenye vita ya Bwana, wamepakura kupambana vita ambayo imehusiana na Mungu. Haya, wana njaa. Wafe na njaa kwa sababu kuna sheria inawazuia ya kutokula mikate. Mungu anasema hamkusoma jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya maonyesho ambayo si halali kwake. So tunaona Daudi anakuwa nini? Daudi anatembea kwenye ameshamfahamu Mungu kwamba upendo una overwrite mabaya. Na upendo ni kitu ni amri iliyo kubwa ambayo nyingine zote zinaitegemea. Kwenye Mathayo anasema hivi. Mathayo anasema hivi, katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Daudi alikuwa anaishi kwenye Torati na makuhani walikuwa wanatembea kwenye Torati. Sasa kuna amri mbili Yesu alizitaja, mpende jirani yako kama nafsi yako na mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote. Hizi mbili akasema hutegemea Torati yote na manabii. How? Hutegemea how? Kwamba amri nyingine zote, usiue, usiibe, usizini, usidanganye, yoyote ile, usije usile mikate ya muonyesho, usifanye kazi siku ya Sabato, yoyote inaitwa amri yoyote. Sawa? Hizo amri nyingine zote hutegemea amri hizo mbili. Kwa lugha nyingine ni kwamba kuna amri mbili, zeni mengine yote yanafuata chini yake. So kabla ya amri ya Sabato, amri ya Sabato inasema usifanye kazi Siku ya Sabato. Then amri ya upendo inasema katoe kafara. Upendo kwa upendo unataka utoe kafara. Then amri inakukataza kufanya kazi. Unatakiwa uitii ipi sasa? Uitii amri ya upendo. Na ukitii amri ya upendo, ile ya chini inakuwa overwritten katika ile moment tu. Sio kwamba inafutwa, inakuwa overwritten katika ile moment unaofanya. So katika siku hiyo usifanye kazi yoyote. Makuhani wamezuiliwa kufanya kazi yao au ya Mungu. Then Mungu amewapa kazi. Upendo umewapa kazi. Hawa watu wanatakiwa wapate ondoleo la dhambi. Katoeni kafara siku ya Sabato. Wanatoa kafara, wamevunja amri ya Sabato. At the same time hawahesabiwi hatia kwa sababu wametembea kwenye amri iliyo kuu ya upendo. Unaona? So upendo una suspend hatia, una suspend kuhesabiwa dhambi kwenye ile amri nyingine ndogo. Unaona? Kwa sababu hii ndio kuu. Aliulizwa amri ipi iliyo kuu. So the same way unakuja tena unaenda kwa nani? Unaenda kwa nani? Kwa kahaba. Kahaba aliwaficha walinzi wawili wa Israeli walivyokuja kuipeleleza ile nchi. Alivyowaficha, anasema yule mwanamke akatoa wale watu wawili akawaficha. Akasema walikuja hasa wanajeshi wale wa lile taifa wakaja kumuuliza. Akasema naam, wale watu walikuja kwangu lakini sikujua walikotoka. Ehe. Angalia sasa hapa jamaa anadanganya hapa. Ahabu anadanganya. Amewaficha ndani yake. Anasema ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji palipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Wafuateni upesi maana mtawapata. Angalia ukweli sasa. Ukweli ni nini? Lakini yeye alikuwa ameshapandisha darini akawaficha kwa mabua ya kitani. Umeona? Akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari. So kwa mujibu wa sheria huyu mtu amedanganya. Amevunja usidanganye, usishuhudie uongo. Ameshuhudia uongo. Anasema watu hawapo, kumbe wako ndani yao. Umeona? Lakini kwa nini Mungu anakuja kumsifu Ahabu na Ahabu anaokolewa, na hadi anaandika kitabu cha Waebrania kwamba kwa imani Ahabu aliwaficha wale watu. Kwa imani Ahabu anasifiwa na anapewa hadi nani? Anapewa hadi anahesabiwa anakuwa miongoni mwa Waisraeli. Kivipi? Kwa nini alikuwa na hiyo haki? Kwa nini Mungu anamsifia Ahabu kwenye kitabu cha Waebrania wakati tunaona Ahabu alifanya kwa udhaifu wa kutenda dhambi, alitekeleza ile assignment kwa kudanganya, kwa kutenda dhambi. Lakini Mungu hakuangalia kudanganya kwake, aliangalia uhai aliowaokoa wale watu. So kwa hiyo upendo ulikuwa unataka wale watu waokolewe, wale walinzi wawili wa Israeli, wale wapelelezi wawili wa Israeli walitakiwa waokolewe. Ndio ilikuwa ndio kusudio la Mungu kwa muda ule, hawa watu waokolewe. Akamtumia Ahabu kwamba waokolewe. Zeni Ahabu kutokana na udhaifu wake mwenyewe akadanganya, kwa sababu alikuwa usikuta alikuwa anaogopa, na of course kama umewaficha alafu akakugundua, unaona unakatwa kichwa, unafanya usaliti juu ya taifa zima. So huyu mtu naye kuokoa maisha yake akadanganya. Then Mungu hajahesabia dhambi ya kudanganya, badala yake anahesabiwa alichokitenda cha kuokoa uhai wale watu. Huo ndio upendo sasa. Kwa sababu gani? Ametembea kwenye upendo. Amri ya upendo inasema waokoe watu hao. Then mtu huyo katika kutokana na udhaifu wake anaokoa kwa kudanganya. Mungu anafanyaje sasa? Hakusema sasa wewe kwa sababu umeokoa kwa kudanganya basi haki yako yote ya kuhesabiwa kuwa unatakiwa kuokolewa inavunjwa. Ilibaki vile vile. Kwa imani Ahabu anasifiwa kabisa kwa kitabu cha Waebrania. Then unaenda tena. Kuna wengine tena wanaitwa wazalisha. Waliambiwa na mfalme wa Misri kwamba watoto wa kiume wakizaliwa Misri, wakizaliwa na watoto wa kiume wa Israeli wakizaliwa uwaue, lakini wa kike waacheni hai. Anasema lakini wale wazalisha walikuwa wacha Mungu, hawakufanya. Anasema hivi, lakini wale wazalisha walikuwa wacha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini waliwahifadhi hai wale wanaume. Then walipogundua kwamba watoto wa kiume wanaendelea kuwepo, wanaendelea kuzaliwa, hawafi, wakaja kumuuliza. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, mfalme kumbuka, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Haya sasa wamevunja amri ya nani? Ya mfalme. Tunajua zamani ilikuwa ukifanya kama hivi unaweza ukakatwa kichwa au ukanyongwa kabisa. Wazalisha wakamwambia hivi, wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikiria. Waongo. Biblia inasema walikuwa wanawahifadhi hai, walikuwa hawafanyi kile walichoambiwa, wanadanganya. Lakini sasa umeona wameokoa uhai wa Waisraeli kwa sababu ndio mapenzi ya Mungu, uhai uokolewe wa hawa watu vijana.
sio kuua. Upendo unafanya kazi. Wakatembea kwenye upendo, lakini wakavunja usiongee uongo, wakashuhudia uongo. Lakini Mungu ana overlook, anasitiri dhambi hiyo kwa sababu ya upendo. Umeona? Anasemaje? Matokeo yake sasa Mungu hakusema kwa sababu nyie mmefanya hivi, mmedanganya, mmeshaharibu kazi yenu nzima. Akasema basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha. Umeona sasa? Mungu anawatendea mema. Je, Mungu amekuwa promoter wa dhambi? Hapana. Lakini amewatendea mema kwa sababu gani? Walitembea kwenye upendo, kwa nyingine zikawa suspended. The same way Daudi naye alishikwa vitani. Alivyoshikwa akaenda kwa yule mfalme wa nje. Sikumbuki ile andiko liko wapi, lakini ipo hiyo kwenye Biblia. Akaenda akajifanya amechanganyikiwa ili kwamba wasimuue. Na ile kitu ikatiki. So jamaa anaigiza, anadanganya, hajachanganyikiwa, lakini amefanya mbinu za kivita, akajifanya amechanganyikiwa ili asiuawe, na kweli akapona. Kwa hiyo tunaona alifanya nini? Alifanya dhambi, lakini Mungu angeweza kufanya migumu mioyo ya wale majamaa wajue kwamba huyu Daudi hata kama amechanganyikiwa au la, anaweza akaja akapata akili timamu, huyu ngoja tumuue tu. Alipoenda kama amechanganyikiwa akasema unatuletea mtu gani? Unatuletea kichaa? Hebu mtoe hapa. Umeona? Wakamtoa. Kwa hiyo Daudi akawa ameokoa uhai wake namna hiyo. Umeona? So upendo husitiri wingi wa dhambi. Mtu anapotembea kwenye upendo, mengine hayahesabiwi. Umeona sasa? Haya. So tunaenda tena kwa Yesu. Yesu ana nani? Anaponya siku ya Sabato. Ni kinyume nani? Na amri. Lakini Yesu hahesabiwi kwamba alivunja amri yoyote. Lakini tunajua amri ya Sabato Yesu mwenyewe ameitumia. Imesema usifanye kazi yoyote, haijalishi ni ya Mungu au ya nani? Ya kwako. Kwa sababu ametumia mfano wa makuhani. Makuhani walikuwa wanafanya kazi ya Mungu, anasema wanahitaji Sabato. Kwa hiyo na yeye alikuwa anahitaji Sabato. Yesu akamwambia simama, jitwike godoro lako uende. So Yesu anamponya mtu, hamwambii subiri siku ya Sabato ipite ndio uende. Umeona? Baada yake anasema beba godoro uondoke. Kwa mbele ya washika sheria wanaona Yesu hajaheshimu nini? Sabato. Amevunja Sabato, amempa mtu kazi siku ya Sabato. Of course ni kitu hicho hata Mungu mwenyewe amewapa makuhani kazi siku ya Sabato, na Mungu bado ni mtakatifu, ni mtakatifu. Naye hapa Yesu anampa mtu kazi ya kubeba godoro siku ya Sabato. Amemponya, hajasema subiri kazi, subiri Sabato iishe. Baada yake anamponya, anampa kazi siku ya Sabato afanye nini? Ajitwike, aondoke. So Biblia inasema mara mtu akajitwika, akaondoka. Akasema akaenda, nayo ilikuwa ni siku ya nini? Ya Sabato. Kwa sababu hiyo Wayahudi Sasa kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Na ni kweli ilikuwa sio halali. Jamaa akawajibuje sasa? Akajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Umeona sasa? Sasa kwa Yesu Biblia inasema hakutenda kosa lolote. Kivipi? Alitembea kwenye sheria ya upendo, ikasuspendi vingine, kwa sababu upendo hauumizi. Umeona? Upendo haufanyi nini? Hauumizi, unaokoa. So na unasamehe, unarehemu, hauhesabii mabaya. Umeona? So anatembea pale. Kwa Yesu anapotembea kwenye upendo, hiyo amri ya Sabato haihesabiwi kama ameivunja. Anaonekana ametembea kwenye amri zote. The same way na wale makuhani wananaji Sabato lakini hawahesabiwi hatia. Then unaona Luka anawaconfirm kwamba walikuwa wakienenda katika amri zote na maagizo ya Mungu bila lawama. Kivipi? Wametembea kwenye upendo na kafara. Pale palipokuwa wamepungua, kafara ilifanya kazi yake kuwakamilisha. So na sisi sasa tumeambiwaje sasa? Tumeambiwa kwamba zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Umeona? Upendano husitiri wingi wa dhambi. Twende kwa Petro. Petro naye ilitokea anampenda Yesu na akasema hataki kumsaliti. Akasema hata ikiwezekana tufe pamoja, lakini mimi siwezi kukuacha. Yesu akasema wewe, akasema hivi, akasema Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi mpate kuwapelekea kama vile amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Umeona? Na Yesu anajua atamsaliti huyu jamaa, atamsaliti, anakiri mdomoni lakini hana nguvu za kusimama na hatakii pia kufa pamoja na Yesu. Hakuna hiyo neema ya kuvumilia eti kwamba eti mimi niko pamoja na Yesu, Yesu anashikwa ili asulubiwe na Yesu. Hiyo neema Mungu hakumpa Petro, kwa sababu Mungu alikuwa anamhitaji Petro afanye kazi, hakutakiwa kushiriki yale mateso na nani? Na Yesu. Kile kikombe kiwa cha Yesu peke yake. So Petro hana neema, lakini alijitapa kwamba hatamsaliti nani? Yesu. Sasa Yesu akajua atamsaliti, lakini Petro Anaingiaje kwenye ile usaliti? Biblia inasema kwamba Yesu alivyoshikwa walikimbia wote. Then Petro akaanza kufuata nyuma nyuma mpaka Yesu alikopelekwa kwenye nyumba ya kuhani, naye akaingia kwenye ile nyumba, akapita getini, akaanza kuota moto. Kwa nini anafanya vile? Anajaribu kutunza uaminifu wake kwa Yesu aliosema. So tunaona kwamba Petro hadi anamfuata Yesu kufika kule, kilichomfanya yote yale ni upendo. Sasa lakini amejiingiza kule, upendo umempeleka kule. Ulivyompeleka kule akaisha kumkana Yesu. Amemkana Yesu. Anamkana Yesu mara tatu, jogoo anawika mara mbili. Umeona? Lile kosa la Petro la kumkana Yesu, Yesu alisema atakayenikana mimi mbele za watu nitamkana mbele za Baba. Lakini tunaona Petro anamkana mbele za watu, tena Biblia inasema akaanza hadi kuapa na kulaani, simjui huyu. Lakini kilichompeleka hadi kwenye hayo madhambi ni nini? Ni upendo. Umeona sasa? Ameenda, upendo ndio ulimpeleka amfuate Yesu hadi kule ambako akajikuta anaanza kutenda zile dhambi za kumkana Yesu. Zeni Yesu alifanyaje? Alizihesabia zile dhambi? Hamna. Baada yake tunaona Yesu anamuombea. Anasema lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, na utakapoongoka waimarishe na ndugu zako. Umeona? Upendo husitiri wingi wa dhambi. Kwa hiyo Yesu, kwa sababu huyu Petro ametembea kwenye upendo na amekosea kwa sababu alikuwa anatembea kwenye nini? Upendo. Mwanadamu sio mkamilifu. Ndio maana Yesu akasema hakuna mwema hapa duniani isipokuwa Mungu tu. Umeona? Kwa sababu mwanadamu anaweza kaa anatembea kwenye upendo, katika hatua zake hizo za kutembea kwenye upendo akajikwaa au akajiingiza sehemu ambayo akaibidi inajikuta amekosea 100% kama Petro. Sasa unafanyaje sasa? Haumuhesabii. Umeona? Haumuhesabii nini? Dhambi. So Yesu hakumhesabia Petro ile dhambi, hakumkana mara tatu. Lakini nimekuombea wewe. Baada yake tunaona Yesu anamuombea. Ndio maana hata leo Biblia inasema kwamba Yesu yuko pale mbinguni anatuombea. Umeona? Anafanya nini? Anatuombea.
Kwa hivyo wasema kwamba
Kivipi? Hawa watu wangu wanatembea katika upendo lakini wanakosea kosea kama akina Petro hawa. Tunafanyaje? Kama akina Ahabu tunafanyaje? Kama wale wazalishi tunafanyaje? Kama akina Daudi tunafanyaje? Kama hawa makuhani wanavunja tunafanyaje? Hesabu dhambi isihesabiwe. So unaona Petro hakuna popote hata Yesu alipofuka, alipomtokea Petro hakusema nini? Hakusema mambo ya kusema kwamba hebu tubu dhambi zako zile. Tubu dhambi, wewe ulinikana mara tatu, ulimeenda kinyume na nilivyosema, hebu tubu. Hakusema hayo. Kwa nini hakusema? Kwa nini hakumtaka nani afanye hivyo? Kwa nini hakumtaka afanye hivyo huyu jamaa Petro atubu? Kwa sababu Petro ametenda yale akiwa katika upendo, amekosea akiwa katika nini? Upendo. Kwa hiyo Yesu alikuwa hana haja ya kusema hebu tubu. Sasa unarudi kwenye introduction yangu niliyosema, usipokamilishwa katika pendo la namna hii, utajikuta unatubu hata kwenye vitu ambavyo hutaki kutubu. Utajikuta unaanza kukiri dhambi zako kwa Mungu kwenye vitu ambavyo hutaki kukiri. Una kila siku, Mungu nisamehe dhambi nilizokosa leo. Ukizani kwamba huko kuomba huko msamaha kwako ndio kutakako kufanya nini? Kunakupa ukamilifu. Lakini ukilijua pendo la Mungu, unaokaa unaishi katika pendo, vitu vingi ambavyo huhitaji kuomba msamaha kwa Mungu utajikuta hauombi, vinapotea. Kila siku eti usiku unalala, hey, huenda nimekosea sehemu, Mungu nisamehe. Ulikosea, ulikuwa unatembea katika upendo, ulikuwa katika nini? Umeona? So, kwa sababu haukamilishwa katika pendo, upo katika hofu. Na kwa sababu ya hiyo hofu, hofu inakufunua kwamba haukufanya nini? Hakukamilishwa. Sema katika pendo hamna hofu. Yote unayofanya, yote uliyomkosea Mungu, umemkosea ukiwa katika nini?
kabla
Kama ni katika pendo, hofu ya nini? Upendo husitiri wingi wa dhambi. Dhambi zako zimesitiriwa, huhitaji ku confess every day. Hicho ni kifungo ambacho unadhani kwamba usipo confess dhambi zako ziko juu.
na nani na speaker
Hizo dhambi ambazo unatakiwa kuconfess, Mungu mwenyewe atakushuhudia hii itakiwa kuconfess, kwa sababu umefanya nje ya nini?
mwache na yeye
Ya upendo, confess. Lakini makosa mengi, sijui Mungu nisamehe katika makosa ambayo sijui nimekosea katika mawazo, katika maneno. Wewe unaishije?
Mungu amekupa ufahamu na maarifa.
Unaishi katika upendo? Wewe hapo unavyokuwa unatubu every day, unatubu kutokana na nini? Yaani ujifanyia diagnosis. Unavyoomba toba kila siku ni kwa ajili ya nini?
Mtu ana baba na mama mkao hamkujui.
Ujifanyie ni diagnosis. Je, ni hofu? Hofu ya dhambi? Uko sin conscious, muda wote unajihisi muovu. Kwa vipimo vya sheria wewe ni muovu siku zote, lakini kwa vipimo ya kazi ya msalaba wewe huna dhambi. So unategemea na unakaa wapi? Kwa vipimo vya sheria, hakuna mwenye haki hata mmoja, wote wameoza.
So kama unatembea unatumia vipimo vya sheria kujipima mbele kila siku mbele za Mungu, hutoshi. Every day utakuwa unajipima kwenye mizani ya sheria kila siku, hutakuja kutosha hata siku hii moja. Na kama ukipima kwa vipimo hivyo ukizani kwamba kwa vipimo hivyo utaenda mbinguni, unajidanganya. Kwa sababu Mungu, maandiko ya Mungu hayataanguki. Wote wamekosa na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. So kama umepungukiwa na utukufu wa Mungu na wewe umepungukiwa na utukufu wa Mungu, umekosa. Kwa hiyo itabidi ujifiche kwa nani? Kwa Yesu. Kama umejificha kwa Yesu, tembea, jiangalie kama Mungu anavyokuangalia. Mungu anakuangalia kutokana na nini? Na upendo na kazi ya msalaba. Na wewe jiangalie hivyo hivyo kutokana na upendo wa Mungu na kazi ya msalaba. Unapomwangalia Mungu the same way, usimwangalie Mungu kwa vipimo vya Torati, vipimo vya sheria. Ukimwangalia Mungu kwa vipimo vya sheria, wewe unapungua. Siku zote utajiona sio mkamilifu, umepungua. So kila siku ukijiangalia kwa Mungu hivi, ukimwangalia Mungu kwa vipimo vya sheria, unajikuta umepwaya, unaanza Mungu nisamee mimi, Mungu ni mkosaji mimi, mwenye dhambi mimi. Wakati Yesu amekutakasa anakuita mtakatifu hapo hapo. Yesu amekusamea dhambi hapo hapo, ni mwenye dhambi mimi. Kama watu wa kwenye Torati waliweza kuhesabiwa kwamba hawana makosa kwa mujibu wa kafara zao, zaidi sana kwa wewe. Unaona? Zaidi sana kwa nani? Kwa wewe. So kama ni wewe, so kwa jinsi hiyo sasa utaona unakamilika katika pendo, unavyojua pendo la Mungu kwamba Mungu anadili na mimi kutokana na ule upendo na kazi ya msalaba. Ananiangalia kutokana na kazi ya msalaba. Nje ya kazi ya msalaba mimi ni matatizo matupu. Ndani ya kazi ya msalaba mimi niko fresh. Nje ya upendo mimi ni matatizo matupu. Ndani ya upendo mimi niko fresh mbele za Mungu. Hapo sasa unaweza ukamwangalia Mungu ukiwa na uso usiotiwa utaji. Bwana Yesu asifiwe. Uso usiofanya nini? Usiotiwa utaji. Biblia inasema kwamba lakini sisi kama uso usio, anasema lakini sisi kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu kutoka kwa nini? Kwa Bwana aliye Roho. Zeni unaweza kuhusiana na Mungu ukiwa uko free kutoka katika hofu za dhambi, hofu za adhabu, hofu za kujihisi mkosaji mbele za nani? Za Mungu, akati uko ndani ya damu ya Kristo. Kama makuhani nani alionekana hana dhambi, ni mwenye haki kwa mujibu wa sheria ya Torati ambayo ilikamilishwa kwa kafara, kwa mujibu wa kafara. Zeni zaidi sana kwako ambaye upo katika Kristo Yesu. So achana na hizo sheria za matendo za wewe kuzani kwamba juhudi yako ya kuomba msamaha kila siku kwa Mungu ndio kufanya nini? Ndio usalama wako. Huo sio usalama. Usalama upo katika kazi ya msalaba, sio katika matendo yako ya kukiri makosa yako kila siku kwa Mungu, na sio katika hali yako ya kujiona mwenye dhambi mbele za Mungu siku zote. Jione mwenye dhambi nje ya sheria. Yaani kwenye sheria jione mwenye dhambi, lakini katika Kristo Yesu wewe sio mwenye dhambi. Kwa hiyo na Yesu anataka kujione sawa sawa na kazi ya msalaba. Umeelewa? Amekukamilisha milele. Kwa hiyo na wewe ujikamilisha katika nini? Katika pendo. Kwa sasa mtu anaweza akaja akakukosea. Sasa na wewe sasa bibi unatakiwa uishi sasa kwa huo upendo huo wa Mungu. Mtu anakuja kwako, alikuwa anakuletea chai, labda mke wako anakuletea chai. Mke wako anakuletea chai, all right? Anapokuletea chai, bahati mbaya amekumwagia. Utamlaumu? Unamlaumu? Utamhesabia dhambi? Kwa sababu kitendo cha kukubebea chai kukuletea ni upendo. Katika upendo amekosea. Upendo husitiri wingi wa dhambi. Kwa hiyo kile kitu hutaki, yani hakitaki kuwepo hata kichwani. Cha kusema sijui umenikosea nini na nini. Badala yake ukiwa kama mtu ambaye anataka kumkamilisha mwenzake, utaangalia labda kilichofanya akosea mwagie maji ni nini. Zile utaaddress kile kinacholeta nini? Matatizo kilichofanya akosee. Ndivyo Mungu anavyotuangalia. Umekosea kweli, lakini Mungu anarudi. Huyu mtu amekosea akiwa katika upendo. Kilichomleta hadi akafika hatua hii ya kukosea ilikuwa ni nini? Ni upendo au ni nini? Kama ni upendo, okay, haumuhesabii dhambi. Kama hujamhesabia dhambi, unarudi. Kama unataka kumsaidia, unaangalia kuna cha kumsaidia. Labda kulikuwa kuna kitu hapa kinamtega, itabidi ukitoe kile kitu. Ndivyo Mungu anavyofanya. Unamkosea kila siku. Mungu haangalii zile dhambi. Baada yake anaangalia kinachosababisha zile dhambi ni nini, ili akusafishe, akitoe, usikose tena. So unakuta Mungu yupo kwenye business ya kukutengeneza, hayupo kwenye business nini ya kukuhukumu. Umeona? Haya, huyu mtu amefanya nini? Amefanya hivi kwa sababu ya hii. Petro alifanyiwa nini? Aliombewa. Zeni akamilishwa, si ndio? Ukamilishe wengine. Ndio, kwa sababu Petro ndo aliyeongea hapa. Petro amesemaje? Anasema zaidi ya yote wewe na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Petro anatufundisha sasa hizi. Waliombewa akadumbukia huko, anatufundisha sisi. Sasa na wewe hivyo husiana na watu hivyo hivyo. Mtu akikosea, angalia alikosea akiwa katika hali gani? Alikuwa katika upendo, alikuwa anajaribu kufanyia kitu, amekosea. Kama amekosea, Huna haja.
Fukuzeni, nyie mnaniambia mnataka fukuzeni.
Unaona? Huna haja ya kufanya nini?
Hiyo ni pepo, mwenzake shauri zenu
Ya kunani? Ya kumhukumu. So the same way kila kitu, angalia huyu mtoto amenikosea kwa jinsi gani? Upendo.
Kubwa zaidi.
Jivike upendo. Tembea katika upendo, na vile vile kwa Mungu tembea katika nini? Upendo. Kwa mfano katika kuongea haya yote niliyoongea, kama kuna sehemu labda nimekosea, siwezi kuhesabiwa hatia.
Hata sasa kumshirikisha hapo hapo.
Kwa sababu gani? Ninahubiri kwa upendo, nataka kuwakamilisha watu katika nini? Upendo. Hakuna dhambi. Sihitaji kutubu kwamba Mungu katika yale niliyoongea, niliyofundisha, popote nilipokosea nisamehe. Hakuna. Baada yake Mungu ataangalia huyu jamaa anavyofundisha, kuna makosa hii sehemu na hii, anatakiwa aongeze ubora katika hapa na hapa. Umeona? Haya, kwa mfano unasikia sauti ya mke wangu huko, si ndio? Anaongea. Naye anaongea katika nini? Kuna mtu anafanya huduma huko. Haya, anajua kwamba anapiga kelele, hajui. Zeni mhukumu.
Kama
Hamna. Baada yake nitaangalia, okay, siku nyingine akisikia naongea nitamwambia simu yako iwe hivi. Umeona? Usiongee kwa sauti. Umeona? Huo ndio upendo. Lakini unaanza kusema, nimetoka, wewe mimi nilikuwa naongea live, sijui nani anapiga kelele. No, haiendi namna hiyo. Umeelewa? Upendo unamkamilisha mtu. Sawa? Ukamilike katika upendo. Kwa hiyo ishi hivyo. Mungu anavyoangalia watu, Mungu anaishi hata mbinguni. Hatuendi kwa sababu tumeshika sheria zote, tunaenda kwa sababu Yesu ametufia. Umeona? Tunaenda kwa sababu Yesu amefanya, ametufia. Kwa hiyo amesema zaidi ya yote iwe na juhudi katika kupendana, kwa sababu upendo husitiri wingi wa dhambi. Kwa hiyo chochote ambacho mtu anakukosea, ambacho unajua kabisa amekosa akiwa katika hali ya kukupenda, usihesabu. Umeona? Moja. Mbili, ukiona mbele za Mungu na uhusiano na Mungu ukitegemea sana kuomba msamaha, hujakamilishwa katika pendo, una hofu ya adhabu. Labda sijaomba msamaha leo, kwa hiyo nikilala nitapigwa na shetani. Hofu yani ni ya adhabu. Hujakamilishwa katika pendo. Lakini sasa kwa sababu umeelewa jinsi upendo na husitiri wingi wa dhambi na kazi ya msalaba, utaweza kutembea kwa namna hiyo. Unaenda katafakari upya, kaangalia upya vyema vizuri, uone jinsi mambo inavyotakiwa. Amina.